Yes, karibu tena kwenye chaneli yangu ya Norbypol TV, na leo nimekuletea mada moja inayosema njia nne za kupunguza msongo wa mawazo. Njia nne za kupunguza msongo wa mawazo au wanasemaga stress. Sasa hizi njia ni rahisi sana na nyepesi sana kuzitumia, zitakusaidia sana kupunguza msongo wa mawazo kwa haraka sana. Na kama ni mara yako ya kwanza, basi gusa button na subscribe hapo chini na alama ya kengele inajitokeza ili kuweza kupata notification kila ninapoweka video mpya. Tuanze mada yetu. Nimekuletea njia nne za kupunguza msongo wa mawazo au stress wanasema. Na njia ya kwanza, panga siku yako. Unashauriwa upange siku yako. Yaani kupanga siku yako maana yake siku ya kesho unaipanga leo. Kwamba kesho nikiamka nitafanya jambo fulani na fulani. Hii itakusaidia sana kuwa katika hali ya muongozo fulani. Hasa hasa kwa wale watu ambao wana msongo wa mawazo. Unajua unapokuwa katika msongo wa mawazo, unakuwa muda mwingi unawaza jambo fulani ambalo linakusumbua kichwani. Sasa unakuwa unashindwa kufanya mambo yako yaende kwa ufasaha, mwisho wa siku unabaki tu na mawazo kichwani. Ila unapokuwa umepanga ratiba yako kwamba kesho nikiamka nitafanya jambo fulani fulani na fulani, inakuwa ni rahisi sana kupunguza ule msongo wa mawazo. Unakuwa upo kwenye ratiba maalum kwamba ukifanya kazi fulani ikiisha inakumotivate kufanya kazi nyingine. Hii inakuwa ni rahisi sana kuepukana na msongo wa mawazo na itakusaidia kupunguza kwa haraka sana hali ya msongo wa mawazo. Ndio maana unashauriwa kupanga siku yako. Unaweza kuwa ni mfanyakazi, unaenda kazini, ukafika kazini, kama hujapanga siku yako alafu una msongo wa mawazo, utakuta kila unalolifanya haliendi na halifanikiwi. Ni kwa sababu tu una msongo wa mawazo alafu hujaipanga siku yako vizuri. Lakini kama uliipanga siku yako vizuri, unakuta kwamba mambo yote yanaenda katika hali ambayo ni nzuri. Na kama ni mwanafunzi alafu una msongo wa mawazo, ulipanga uamke usiku usome. Unaweza ukaamka sawa, lakini kama hujapanga siku yako, unaweza usisome kabisa. Na kama utasoma lakini unaweza usielewe kwa sababu unashindwa usome somo lipi kwa sababu hujapanga usiku wako vizuri. Kwa hiyo unashauriwa kupanga siku yako kama una msongo wa mawazo. Itakusaidia sana kupunguza ile hali ya msongo wa mawazo. Hiyo ni njia ya kwanza. Na njia ya pili, shughulika na mambo muhimu ambayo yatakusaidia kuinua kimaisha. Usio unajihusisha na mambo au kazi ambazo zitakufanya uzidi kuwa na msongo wa mawazo, bali shughulika na yale mambo ambayo ukiyafanya yatakumotivate kufanya mambo mengine, yani yatakusaidia katika maisha yako. Usijishughulishe na mambo ambayo sio muhimu sana katika maisha yako. Hii itakusaidia sana kupunguza msongo wa mawazo. Na njia ya tatu, kuwa mtu wa kupumzika. Automatically kama ulipanga siku yako vizuri kule juu, manake utaweka ratiba nzuri sana ya kupumzika. Lakini kama hujapanga siku yako vizuri, automatically utakuwa ni mtu wa kufanya kazi siku nzima na utashindwa kupumzika. Sasa mtu mwenye msongo wa mawazo anashauriwa awe na muda mwingi sana wa kupumzika, kwa sababu anafanya akili ipumzike na ichuje mambo kama msongo wa mawazo. Inatoa natural ule msongo wa mawazo. Sasa kama upumziki, manake utakuwa unachoka sana, na kuchoka sana manake inakufanya uendelee kuwa na msongo wa mawazo. Unashauriwa uwe na muda mwingi sana kupumzika kama una msongo wa mawazo. Na jambo la nne na la mwisho, mwambie mtu wako karibu hali unayokutana nayo. Watu wengi wenye msongo wa mawazo wanakuwa ni watu ambao ni wasiri sana, hawapendi wazungumze mambo yao. Lakini tunaona matokeo ya watu ambao wana msongo wa mawazo. Mara nyingi wanakuwa wanakutana na mambo magumu sana na wanakuwa na matukio makubwa sana. Wanaweza wakaamua kujinyonga, kujiua, kupitia msongo wa mawazo. Sasa unashauriwa ukiwa na msongo wa mawazo, mwambie mtu wako karibu hali unayopitia kwamba napitia jambo fulani, unanishauri vipi? Na huyo mtu wa karibu anaweza kama mama yako, baba yako au rafiki yako unayemwamini sana, wa karibu sana. Unamwambia hali unayopitia. Yeye anaweza kukupa ushauri au akakwambia jambo fulani ambalo itakusaidia sana kutoa hapo ulipo na kupeleka sehemu fulani. Mwisho wa siku unapokana na huo msongo wa mawazo. Basi hizi ni njia nne nyepesi sana na rahisi sana nimekuletea za kuweza kupunguza msongo wa mawazo. Nikuombe basi ulike video hii na ucomment wewe ulitumia njia gani kuepukana na msongo wa mawazo, na sisi tujifunze. Asante.